Wa nguvu kama kawaida, ni siku nyingine tena ambapo tunakutana katika kipindi chako kile kile ambacho nakielewa. This time ni Kona to Kona ya Wajanja ambacho kiko hewani. Chronixx Masters J ndo mwongozaji kabisa, bila kusahau kamati nzima, crew nzima ya Kona to Kona, cameraman Mr. Aman Msilagi, bila kusahau page mvuto Mr. Proximo Animal Cannibal Mnyama. Leo nina nani katika Kona to Kona? Leo nina beautiful girl, nafikiri na shangwe za kutosha sana. Atajitambulisha kiukamilifu kabisa the way anavyoonekana. Nisongee sana, just follow mimi kwa matamu, au sio? Yes, kama nilivyokuambia, leo katika Kona to Kona nimebahatika, it's just the first time kutembelewa na mdada au beautiful girl ambaye kama unavyomuona katika kamera yangu hapo anaonekana au ameapia namna hiyo, sio? Yeye ni nani? Anajihusisha na nini? Kwa nini niko naye hapa? Atajitambulisha mwenyewe kikamilifu na then utamfahamu wewe ambaye unaangalia sasa hivi Kona to Kona ya Wajanja. Madam Siwa Achoni.
Thanks. I'm Madam Marcelina. Au unaweza ukaniita Marceline in short. Oh, Mercy. That is my name.
Okay.
Niko hapa ni mwanafunzi wa chuo cha Central of Early Education. Nachukua kozi ya ECE. I mean Early Childhood Education.
Wow. Wow.
Yeah.
Okay, kama ulivyomsikia madam alivyojitambulisha, anaitwa Marcelina. Yeye ni mwanafunzi wa chuo cha Central College of Early Education Trust ambacho kipo Tanga, Tanzania, Korogwe. Yeye ni community au mwanafunzi ambaye anachukua ECE au Early Education Childhood ambayo anatolewa hapa chuoni. Sasa madam, mimi nafikiri nina maswali mengi sana au machache ya kuuliza kuhusiana na hii Early Childhood Education. Kiufupi imekuwa giza katika mitaa au katika society ambayo inazunguka. Naomba uniambie kwanza concept au yani maana, yani kiufupi ili watu waweze kuelewa sasa Early Childhood Education ni nini?
Yeah, Early Childhood Education is an education provided to young children from 3 years to 6 years.
Wow.
Yeah, ni elimu inayotolewa kwa watoto kuanzia umri wa miaka 3 mpaka miaka 6.
Wow.
Yeah.
Okay. Hiyo elimu ambayo inatolewa kwa watoto, it means kwamba kumbe tu hatuwezi kuhesabia milioni bila kuanza na sifuri. It means sifuri ndo tunaianza nayo hapa au misingi ya elimu. Sasa je, ipoje? Yani ipoje? Yani hiyo elimu ipoje yani?
Hiyo elimu yani ipoje kivipi?
Yani I mean kwamba inajihusisha zaidi katika kutoa tu mafunzo ya kumlea mtoto au kumfundisha mtoto kusoma au kumlea mtoto mpaka nyumbani.
Yani elimu inatolewa kwanza ni jinsi ya kumlea mtoto akiwa shuleni na pia akiwa nyumbani. Pia elimu inatolewa kwa watoto ambao yani kabla hawajajiunga na elimu ya shule ya msingi.
Okay.
Yes.
Okay. Nataka kufahamu sasa. Je, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo hususan katika kuchukua hii kozi ya Early Childhood Education au ECE?
Challenge tunazokutana nazo mojawapo ni kwanza uelewa mdogo kwa wazazi, ambapo anaona akimchukua mwanaye na kumpeleka shule kwa ajili ya hii program ya ECE anaona kama anapoteza muda. Pia challenge nyingine ni kwamba lack of government support, yaani ni pale ambapo government inakuwa ina support, yani inatoa support ndogo sana kuhusiana na hii program.
Okay.
Yeah, ziko nyingi ila nimemention baadhi.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe sasa Madam Marcelina, unashauri nini sasa kifanyike labda ili kuweza kuifanya hii elimu ya Early Childhood Education iwe kama vile watu wanavyoisoma labda ni diploma of secondary au diploma of primary?
Yes.
Kifanyike kitu gani unashauri?
Yaani mimi nashauri kwanza tupe support, iwe na support kubwa, kwa sababu ile elimu inayotolewa ni inamjenga mtoto kiukuaji kwanza, pia inamjenga, inakuza uelewa wa mtoto. Kwa hiyo ipewe support, iwe kama jinsi elimu nyingine zinavyotolewa, elimu ya primary, elimu ya secondary na vinginevyo.
Okay. Kiukweli nafikiri hata wewe sasa hivi ambao upo kwenye mabano kama nilivyokupo mimi Chronixx, kiukweli umefunguka na upo sehemu fulani ambayo ina nuru hivi. Kiukweli mimi mwenyewe nipo katika mabano fulani hivi. I'm sure kabisa wewe sasa hivi umeshapata mwangaza kuhusiana na ECE Early Child Education. Na hivyo basi kwa yoyote yule ambaye iko katika kuichukulia kawaida na anaichukulia uzito sasa. Sasa Madam Marcelina,
Yes.
je, unaweza kutoa contract labda au unaweza kutoa labda info gani ambazo watu wanaweza kujiunga na hii au vigezo gani wanaweza kujiunga na hii?
Vigezo ni kwamba ukiwa na D4 Unaweza ukajiunga na ukasoma hii program ya ECE.
Oh.
Yeah.
Okay, sikona tukona wajanja, jinsi ulivyosikia Madam Marcelina hapo tiririka, kiukweli nimefurahi sana kwa sababu ni siku ya kwanza ambapo nafanya interview na girl ambaye ni beautiful at most kiukweli na imesimama sana interview ya leo kiukweli, na mimi ninafarijika sana. Madam Marcelina, umetisha sana katika kona tukona wajanja.
Yes. Thank you, sijali.
Unaweza ukaambia bana tunaweza kupataje pataje au ni secret?
It is secret.
Okay. Bila kusahau unaweza kupitia page Mvuto sio ya kina Proxima ni mkani mnyama, bila kusahau kona tuko na wajanja, unaweza kusubscribe at YouTube. Vile vile unaweza kuingia Instagram, Twitter, Facebook kwa kuandika Collins Masters J at masters.com. Bila kusahau unaweza kunikola au sio at WhatsApp 0716 18 120, ila secret. Usinisumbue. Marcelina.
Yes.
Thank you.
All out.